Waandishi wa habari, napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa kupitia kwenu kuufahamisha umma wa Watanzania kwamba Chama cha Watafiti Tanzania, Association of Tanzania Researchers au ATARE, kimesajiliwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023 na kupata namba ya usajili SA 23525. Kwa hiyo ATARE ni chama ambacho kinajumuisha watafiti wa fani mbalimbali za kitaaluma katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kujiendeleza kitaaluma na kukuza tafiti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kiuchumi na jamii nchini Tanzania na kwingineko. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuwa na chama cha namna hii ambacho kinaunganisha watafiti wote. Na dira ya chama ni kuwa chama kinachojipambanua kwa kuwa na wanachama wabobezi na wenye uwezo katika kuendeleza utafiti na ubunifu katika sayansi na teknolojia. Na dhima ya chama ni kuwa jukwaa la kuwaleta pamoja watafiti wote kutoka taaluma mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana maarifa, kujengeana uwezo na kuwa wabunifu katika kupanga mipango ya kiutafiti kwa maendeleo endelevu kupitia utafiti katika sayansi, ubunifu na teknolojia.
Tunahitaji kuwa na watafiti ambao watakuwa na nia bora, na serikali pia iwe na msisitizo sana kuweza kuajiri watafiti, hasa kuungana na hizi vituo vya utafiti. Manake wengi ambao ni watafiti wabobezi wanastaafu, wamestaafu, na waliobaki huko unakuta wengi hawakupata yale malezi ambayo sisi tulipoanza kazi tulikuta kwamba kuna watafiti seniors ambao waliweza kutushika mkono tukafikia hapa ambapo tulipo.
Historia ambayo inaandikwa leo inaweza ikawa ni mwanzo wa kutengeneza chachu ya kupata jawabu la namna gani Tanzania na Afrika inaweza kutumia fursa zake zilizopo katika maendeleo yake. Mimi na imani kabisa chama kama hiki kinaenda kuongeza nguvu pale ambapo serikali na taasisi zingine za ndani na nje ya nchi zimefanya kusudi tuweze kuwafikia hawa na kupata matokeo yake yaweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile nimalizie kwa kutoa wito kwa watafiti waweze kujiunga na chama hiki, na mimi nashukuru sana kwa heshima ambayo nimeipata kwa wanachama wale ambao ni waanzilishi kunipa nafasi ya kuwa mwenyekiti. Kazi yangu kubwa katika nafasi hii ni kuhakikisha kwamba inasimama na inafanya kazi na inawekwa katika misingi ile ambayo inatarajiwa. Natamani siku moja miaka 360 huko mbele watakuja watu wakae waseme mwaka 2023 watafiti wa Tanzania walikaa wakaanzisha chama ambacho kinaitwa ATARE.